Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi yasilu alwasilina liarhamihim wa yajzihi min wasi'i fadlihi wa huwa azimul ihsan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul malikud dayyan. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluh, afdalu mursalin wa ashrafu insan, sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsan wa kulli man sara ala nahjihim waqtafa atharahum ila yaumiddin. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na kipindi chetu hichi kinachohusiana na fatawa za ndoa, tukiwa tuko katika mlango wa talaka rejea. Swali letu, asailu yasal, mtu aliyemwacha mke wake talaka moja na baada ya mwezi alitaka kumrejea, je, inafaa kwake jambo hilo? Aljawabu, ikiwa talaka hiyo au ikiwa hii talaka haijatanguliwa na talaka mbili kabla yake, basi anaweza kumrejea kwa kushuhudisha mashahidi wawili kwamba amemrejea mke wake kwa mahari yake aliyobakia na kwa talaka zilizobakia, na mashahidi hao wawili, na hao mashahidi wawili wamtaarifu mwanamke huyo aliyerejewa kama amesharejewa na mume wake ama kuwa amesharejewa na mume wake kabla mume hajakutana na mke wake kindoa. Na hakuna budi kurejea kuwe ama kufanyike kabla ya kumalizika ule muda wa eda. Ama baada ya kumalizika muda wa eda, mwanamke huyo atakuwa ni sawa sawa na wanawake wengine kwa huyo mwanamme, kwa maana mwanamme huyo atakuwa ni sawa sawa na waposaji wengine kwa huyo mwanamke amekuwa amemwacha mpaka ikamalizika eda yake. Hatohalalika kwake isipokuwa kwa kumuoa ndoa iliyo mpya na ndoa ambayo kuwa itamwajibikia mambo yote ya lazima ya kisheria, ikiwemo ridha ya mwanamke, idhini ya walii wake, mahari mapya pamoja na ushuhuda. Na eda ya mwanamke aliyeachwa ambaye kuwa anapata hedhi, kikawaida ni hedhi tatu, na kabla kumalizika kwa eda hiyo itafaa kwa mume kumrejea kama tulivyotaja. Ama mwanamke aliyekata tamaa na hedhi, hapati tena hedhi, au mtoto mdogo ambaye kwa bado hajaingia katika hedhi, hawa eda zao atakapoachwa ni miezi mitatu. Ama mwanamke mjamzito, eda yake ni kwa kuweka mimba yake. Ni sawa mimba hiyo itachukua muda mrefu ama itachukua muda mfupi. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.